Shukran sana. Karibuni sana katika studio za Citizen.
Asante.
Simaloi, ni wewe ndo nazungumza na wewe.
Yeah.
Wajua wengi wanauliza mbona mko wadogo wadogo, wanasema je, nyinyi ni maasai kweli? Maanake ukiangalia messages wanauliza hawa kweli ni maasai?
Yeah, sisi ni Wamaasai. We are university students and we decided to come up with a Maasai band.
Kiswahili.
Ndio to motivate our youth from the Maasai land. Yeah, to cultivate on their talents. Yeah.
Na mavazi yenu, labda uweze kutuelezea mavazi yenu haya yanamaanisha nini tukimchagua huyu msichana kama mfano?
Aha. Sasa hii ndio mavazi ya Masai, mama Masai anavaa hii ndani, rinda ndani, anavaa shuka juu na anavaa hii. Hii inaashiria heshima, especially kwa kwenye watu wakubwa, baba yako, mama yako, ama your in-laws, you're always supposed to dress like this. Respect. Yeah.
Na rangi ni nyeupe.
Rangi imetokea juzi juzi, lakini the original color of the Maasai is red. Yes.
Tuongee Kiswahili tafadhali. Na mapambo haya ya kichwa?
Mapambo haya ya kichwa zilikuwa zinavaliwa na Wamasai on everyday life back then, kitambo kidogo. Lakini siku hizi wanavaa only kwa functions. Lakini kitambo kidogo hii ndio ilikuwa msichana Mmasai kuvaa kuanzia hiyo, hii pia, yote haya.
Naam, Simaloi, labda nizungumze na mwanamume mmoja, naomba kuzungumza na naam wewe.
Aha.
Wengi wanauliza hii sauti h h inatoka wapi na inamaanisha nini?
Sasa unajua hapo awali ama hata saizi unakuta Wamasai they don't use instrument ama vyombo hizi hatuna, lakini sasa hiyo sauti kuna saa hiyo kuguruma kama simba inaonyesha ile kuashiria ile nguvu mwanaume ako nayo, kitu kama hiyo.
Na hii nyimbo ambayo mmetoka kuimba kwa sasa hivi ilikuwa ni nyimbo wa aina gani?
Sasa hii nyimbo inatumika kama saizi it is like a gospel one, lakini ni ya furaha. Tuseme saizi kama nyakati kama na furaha kwa familia ama kwa kijiji, ya ni ile ya kuchangamka na kufurahia, ya inaipo katika hali ya kufurahia
Naam. Hebu tupatie ile sauti ya simba kwa wanaume ili watazamaji wasijue wajue ukweli kwamba sauti ni zenu.
kama penye nilikuwa natoa hapo awali.
Ehe, kidogo. Na si ati ni
Sasa hiyo ni kama sasa kuweka ile bass sasa, as in kama hata hao wanadada wakiimba, unaona wakipeleka hiyo nini, wana kama rhythm yao pia.
Na unaona soprano wao.
Yeah, sasa ndio kuweka hiyo sauti kwa balance.
Ehe. Na si ati mnaenda kufunzwa.
Hapo ukianza tu kuanza kuimba paka hizi wanadada wakianza kuimba, ukianza kuwa ni hiyo ni process ambayo unapitia tangu ukiwa mtoto, so inakuja automatic. Yeah.
Nilipowaona mara ya kwanza niliona kwamba nyinyi kidogo ni .com, lakini bado mmeweza kukumbatia mila. Inakuwaje hivi?
Unajua sasa ni ile nasema like culture is part of us. Ni ile tu bado yake education is trying, inajaribu kutubadilisha kidogo, lakini bado huwezi achana na culture.
Kuwabadilisha kidogo.
Yeah, kitu kama ni mtumwa.
Manake mwacha mila mtu. Aha.
Yeah.
Mtazamaji, kidogo nitawaacha kidogo muweze kutuonyesha harusi, jinsi harusi za Kimasai zinavyoendeshwa, manake wengi hawafahamu.
Yeah.
Nilipokuwa katika mkutano fulani naambiwa harusi ya Masai dakika 2 tu mtu ushapata mke. Tunaomba kuona hilo alafu tufunge.
Asante.
Aha.
Asante.
Hodi.
Karibu.
Enkaputi ai.
Enkaputi ai.
Supa oleng.
Ipa oleng.
Ilo.
Nanu ele.
Nanu ele.
Ekiserian ake ninye. Kira supati. Neeku aiko nejia. Etaramata yiok ole Daudi.
Ho.
Neeku iko nejia.
Enkishaa. Neeku entawuo ai. Aewuo. Naa kaataaraka oleng. Enapa kiteng' ai naayawua. Kitiaka naa apa kinchorita naa entito.
Kesipa.
Aiko taa nejia. Neeku kaa nabo tii kitoyie nena naapa.
Ore apa nikindipa nemaigil oshi olchani. Aidipa apa ina neton ake ajoki ou taisere o peekenyu.
Ayia enkaputi ai. Matodua tenaduo taisere tenekenyu.
Sawa sawa.
Ayia.
Ele seriani. Ore lepaita kakito owene.
Aewuo.
Ore duo taata entito.
Etii aji aasisho.
Kainyoo easita?
Egira aisujisho.
Basi tiaki ekeponuni taisere arik oloshi ayioni naa arikoki ele tasat loji ole Kasaini.
Entito Entito ai. Ole Peitai. Etejo taa papa entito ekiriku. Neeku shomo duo shomo ntawuo ang'. Eje neeku shomo duo.
Ng'otonye. Ou doi amu atubulua taa olayioni lai. Atayiewua duo taata nalo aisho duo ena toki oshi nikijo enkitok. Nanyor Enkai ashomo ng'ole nalo natumore pakiteng lai aishorita naa apa enapa kiteng naa naishorita. Neeku mpotokosi duo ele ayioni lai.
Opisai.
Woi.
Kimpotito papa ine.
Maape.
Tigirai, tigirai.
Odi.
Karibu.
Enkayioni ai.
Woi.
Idol taa ajo itubulua toi.
Atubulua toi.
Neeku shomo taa teretenayu. Kipuo naa taisere paalo amu anotoko duo enkitok. Piilotu taa duo taisere piikipuo duo aretu.
Aya sawa sawa, ekioki naa metabaiki. Entawuo. Ajoki. Kaamisho metabaiki okutuk. Kaamisho.
Shomo apa entito Enkai amu enalaji enkitok. Shomo yau.
Etejo orkimaita. Maape metabaiki. Maape taa toi ena. Kietuo taa toi.
Itabautua layiok ainei. Entasupa. Emaape naa.
Maape.
Enkaputi ai.
Enkaputi ai.
Kodi.
Karibu.
Kietuo taa. Ena ng'ole seriani. Olele.
Elele. Entito ai. Etayiewua naishooyo. Tapala matamayiana.
Shomo ntawuo ang' nilo aisho.
Entubul.
Nai.
Tubula.
Nai.
Ore
Nai.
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 Metoriko ntae Enkai.
Naam, kidogo Simaloi, labda nikuulize, wakati wakizungumza zungumza walikuwa wanamaanisha nini? Kwamba mnazungumza hadi na majirani?
Sasa ilikuwa familia ya kijana wamekuja kumwambia baba msichana ampatie yule msichana alikuwa amempromise, alikuwa amembook booking. So baba kijana akanicommand kama mama ya msichana, lazima nitapeana msichana wangu kwa hiyo familia.
Hata kama msichana hataki, manake kidogo nilikuwa namuona analia.
Kama msichana hataki, Yeah.
Bado ni mila ambazo zinaendelea kwa sasa?
Kwa sasa zimepungua, lakini kitambo ilikuwa hivyo. No negotiations between the girl and the boy. Baba na baba wanafanya negotiations and then msichana anachukulia.
Unapeana.
Yeah.
Lakini nyinyi mmesema hamtaki mila kama hizo kwa sasa.
Kwa sasa tumekataa.
.com.
Sio .com, lakini cha sahii tunajua our rights.
Haya.
Yeah.
Haya mtazamaji, basi sina la ziada, bali nitakuaga kwa sasa, lakini nitakuacha na kina Simaloi waweze kidogo kuchangamsha changamsha. Sawa?
Yeah, okay.
Haya, uwanja ni